Leo hapa ikija kipindupindu, sijui kama kuna ambaye atabakia kwa mazingira ya namna hii. Lakini na la pili, jamani, duniani haya mambo kama ambavyo hospitali ina kanuni zake na masoko yana kanuni zake, kuna sheria maalum ya public health, ya afya ya jamii, ndiyo inayosimamia masoko. Lakini hatuwezi kuwa na soko la kiwango hichi, watumiaji wafanya biashara 700 wanaohudumiwa na soko hili naamini wengi. Kwa hivyo mimi niseme kwamba hili haliwezi kukubalika. Lazima kuna kiwango cha chini, yani minimum standard ya soko liweje, usafi wake uweje. Halmashauri ilikuwa kazi yake kusimamia kwamba viwango hivyo vinafikiwa, na kama wao hawasimamii, maanake kile chombo cha serikali kinachoshughulikia afya ya jamii, hii ni kazi yake kuhakikisha kwamba tunafikiwa kiwango kinachotakiwa cha miundombinu katika soko, usafi katika soko, ili kisihatarishe afya ya wananchi. Na baadaye ndio maana tutajenga hospitali nchi hizi, kila tutakavyojenga hazitotoshi, kwa sababu hospitali ya mwanzo ambayo ni soko tumeidharau na hatuipi huduma inayostahiki. Mimi makamu wa kwanza wa rais kule Zanzibar, lakini sote sisi ni wasaidizi wa Mheshimiwa Rais, lakini pia ni wasaidizi wa wenzetu katika serikali. Kwa hiyo mimi niwaahidi kwamba haya nayachukua na niwaahidi kwamba tutafanyia kazi, tutafikisha anakostahiki na kushauri na kufuatilia vile vile.